Timu ya Yanga umeiona, tumemwona mwalimu Zlatko Krmpotić akiwa anaitengeneza timu yake. Kitu kikubwa ambacho au kitu kigumu ambacho mwalimu Zlatko anakifesi sasa hivi, kipindi ambacho anataka tumpe muda ili adhihirishe ubora wake, ndio kipindi ambacho wana Yanga wanahitaji matokeo. Unadhani kwa ulivyoiona timu ya Yanga mpaka hivi sasa, Zlatko anaweza akawapa Yanga kile ambacho anakihitaji?
Kwanza kimtazamo, viongozi wa Yanga hawapaswi kutengeneza pressure kwa wachezaji wala benchi lao la ufundi, kwa sababu kila mtu anafahamu ambaye amekuwa akifuatilia mpira wetu kwamba Yanga wamefanya usajili mkubwa sana. Timu yao imebadilika kwa karibu 70%. Wamepoteza wachezaji wengi sana muhimu kwenye kikosi chao ambao walikuwa nao msimu uliopita. Yes, walikosa ubingwa, yes, walikosa ubingwa wa ligi na wakakosa Azam Sports Federation Cup, lakini bado Yanga waliweza kumaliza kwenye nafasi ya pili. Waliweza kupoteza nahodha wao, moja kati ya viungo bora kabisa hodari kwenye timu yao, Papi Kabamba Shishimbi, lakini pia ni Yanga ambayo ilienda kumpoteza mfungaji wao bora wa msimu uliopita wa Premier League, David Molinga, pamoja na kuwa hawakumpa heshima aliyostahili, lakini ndiye aliyekuwa mfungaji bora wao ndani ya kikosi. Lakini pia walimpoteza, naweza kusema ni the most influential player wa msimu uliopita, Bernard Morrison. Wameleta wachezaji wengine, wanao wachezaji wazuri sana, lakini sidhani kama wanapaswa kutwishwa mzigo mkubwa wa kudeliver na kuweza kuwapatia taji la Premier League msimu huu. Kama wakiweza kufanikiwa hivyo, well and good, timu itakuwa imekuja kwa mabadiliko makubwa, kwa nguvu kubwa na kuweza kuwapa ubingwa. Lakini kwangu mimi Yanga inapaswa kucheza bila pressure yoyote, walau msimu huu na msimu unaokuja. Hakuna pressure kwa wachezaji, hakuna pressure kwenye benchi lao la ufundi. Baada ya msimu huu na msimu unaokuja, unaweza ukademand sasa kuona matokeo yanapatikana na kuiona Yanga inakwenda kushinda ubingwa. Sisemi kwamba Yanga haiwezi katoa ubingwa, inaweza katoa, kwa sababu ligi yetu bado ina sarakasi nyingi sana ambazo ziko nje ya uwanja. Kwa hiyo timu inaweza ika struggle ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja wakaweza kuperform. Walikuwa na changamoto kubwa ya kulipa mishahara na mambo mengine ambayo huwezi ukayaona ndani ya uwanja, lakini yanaweza yakawa na athari kubwa sana kwa timu kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo timu inacheza, kwa aina ya wachezaji waliosajili, Yanga wana wachezaji bora sana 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 sana, lakini wakati mwingine kwenye mchezo wa soka, yes, ziko timu ambazo zimewahi hata kupanda daraja moja kwa moja na kwenda kutoa ubingwa. Mfano mzuri ni Tukuyu Stars mwaka 1986 walipanda daraja wakaenda moja kwa moja wakawa mabingwa. Walikuwa wageni kwenye ligi wakaenda kufanya hivyo. Inawezekana pia ikaweza kutokea, lakini haitoshangaza pia kuiona Yanga inamaliza msimu huu pasipokuwa na ubingwa na kwenda msimu unaokuja pia pasipokuwa na ubingwa. Kwangu mimi siwezi kushangaa kama lengo la Yanga litakuwa ni kuijenga timu ya ushindani kuja kupambana na kutengeneza consistency, kwa sababu unaweza ukakosa ubingwa kwa msimu huu tena, msimu unaokuja ukawa tayari umeshaimarika kiasi cha kwenda karibu misimu mitano ukitoa ubingwa mfululizo. Inawezekana. Ndio maana hata wekundu wa Msimbazi Simba, hiki kikosi walichonacho kwa sasa na kuweza kutoa ubingwa mara tatu mfululizo haijaja kwa bahati mbaya. Simba wamepambana, wamekosa michuano ya kimataifa hapo nyuma karibu misimu mitano ilipita wakiwa wako tupu, lakini wamerejea kwa kishindo. Walijipa muda wa kupanga, kuitengeneza timu yao. Waliamua kwenda na vijana zaidi, wakafeli, wakaamua kufanya mchanganyiko, wakafeli, wakaamua kila season imekuwa ni Simba ambayo ina improve. Kwa hiyo hata kwa kutazama Simba kuweza kutoa ubingwa mara tatu mfululizo, nayo pia si bahati mbaya. Simba wameinvest kwenye timu yao, that's why wanafanikiwa.
Nataka tuongelee kuhusiana na usajili ambao Dar es Salaam Young Africans wameufanya. Wamefanya usajili mkubwa sana. Wachezaji wengi tukimwangalia Tuisila Kisinda, Michael Sapong, lakini usajili ambao ulivunja rekodi ni usajili wa Carlos Camo Carlinhos, na mapokezi yake pia yalikuwa makubwa sana. Kule Angola na wenyewe ligi yao ni kubwa sana na wanafanya vizuri sana. Usajili wa Carlinhos kuja kucheza Tanzania ni kama amerudi nyuma hivi, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Carlinhos ataperform sana katika pitch zenye grass, pitch nzuri kama kwa Mkapa pale, lakini pitch za kule kama Biashara United, Musoma, Karume kule zitampa shida sana. Maoni yako kuhusiana na uchezaji wa Carlinhos wakoje?
Carlinhos kwa kumtazama ni mchezaji mzuri. Kwa bahati mbaya sana amekuja kwenye taifa ambalo kila mtu ni kocha, kila mtu ana uwezo wa kupanga mfumo, kila mtu anaweza kujua fitness level ya mchezaji, na kwa bahati mbaya zaidi tumekuwa wepesi sana ama kumkubali mchezaji au kumkataa mchezaji. Wako wachezaji wengi sana wameshindwa kuclick hapa nyumbani Tanzania, ni kwa sababu tumekuwa na haraka tu, na wamekuwa wakiondoka wakienda kwenye mataifa mengine wanafanya vizuri na wanakwenda kwenye timu kubwa zaidi zenye mafanikio makubwa Afrika kuliko ilivyo hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na dunia ya kwetu. Kuna muda tuna wakejeli sana wachezaji. Nitakurudisha nyuma kidogo. Wakati Simba wamemrejesha Emmanuel Okwi kwa mara nyingine, hii mara yake ya mwisho. Watu wengi walimuita Okwi mzee, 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 lakini Okwi alikuja Ligi Kuu Tanzania Bara season yake ya kwanza, wakati amerejea kwa mara yake ya mwisho alifunga mabao mengi kuliko season yoyote aliyowahi kucheza hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo hiki nacho kinaweza kikambomoa mchezaji kama Carlinhos, kwamba anaonekana anaweza kufanya vizuri kwenye kiwanja cha nyasi bandia kuliko nyasi zile asili. Sidhani. Yes, viwanja vina impact, lakini vina impact kwa wachezaji wote. Wako wachezaji wengi sana wa kigeni wamekuja hapa na wamekuwa wakicheza. Walikuja wachezaji wa Kibrazil hapa nao pia wametoka kwenye mazingira mazuri, pamoja na kuwa hawachezi kwenye madaraja ya juu, lakini huwezi ukalinganisha mazingira ya miundombinu ya Kibrazil na miundombinu ya hapa nyumbani Tanzania, na wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo sitaki kuiona kama hiyo inaweza ikawa ni sababu ya msingi ya kudetermine wapi ambako Carlinhos anaweza akaperform. Ni mchezaji mzuri kwa kumtazama, watu wapunguze pressure, watu wa benchi la ufundi wa Yanga ndio watu pekee ambao wanaweza wakamsaidia mchezaji huyu akaweza ku maximize uwezo wake na kuweza kuisaidia timu. Huu wakati kama huu ambao timu imecheza michezo mitatu, wakati mwingine is very unfair kuweza kumjaji mwalimu, kuweza kumjaji mchezaji kwa sababu bado hawaja adjust. Hata wachezaji ambao wamepiga hatua kubwa, mchezaji kama Thierry Henry nimekuwa nikimsema mara nyingi sana, wakati ametoka Juventus anakwenda kujiunga na Arsenal, alilazimika kucheza michezo 6 pasipo kufunga bao lolote. Baada ya hapo ndio alianza kufunga mabao, na mpaka sasa tunazungumza ni historia kwamba yeye ameondoka kwenye timu akiwa mfungaji bora wa muda wote wa kikosi cha Arsenal, lakini hakuwa na mwanzo mwepesi. So nadhani watu wa Yanga wampe muda mchezaji wao aweze kuadjust kwenye timu, aweze kuadjust kwenye ligi, na baada ya hapo anaweza kawa msaada mkubwa kwenye kikosi.
Bernard Morrison amehama Dar es Salaam Young Africans akahamia Simba, anacheza namba ambayo alikuwa akicheza Deo Kanda na Francis Kahata, lakini Yanga kaona kama wa replace na Tuisila Kisinda. Wanashindana sasa hivi, Morrison ana magoli mawili, Tuisila Kisinda na goli moja mpaka hivi sasa. Unadhani competition yao inaweza kuaminisha kwamba Yanga wamepata chaguo sahihi sana na replacement sahihi sana, lakini Morrison anaweza kuaminisha wana Simba kwamba yeye ni bora kuliko Tuisila Kisinda, yeye ni bora kuliko watu wengine?
Sidhani kama kuna mtu mwingine bora kuliko mwingine, isipokuwa Tuisila Kisinda ni mchezaji bora sana ndani ya Young Africans, na with time anaweza akajitengenezea ufalme ndani ya timu kama hatopata majeraha, kama atawahi kuadjust mapema kwenye ligi na kama timu yenyewe ita stabilize, kwa sababu kwa bahati mbaya sana mchezo wa mpira wa miguu ni tofauti na tennis, yani si one man show. Wakati mwingine unahitaji timu yote iweze kuperform na wewe waweze kukuengage. Ni tofauti na watu ambao wanacheza tennis, mwingine yuko kaskazini, mwingine yuko kusini, mnacheza ni individual brilliance ndio ambayo inaweza ikakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo to me nadhani Tuisila ni mchezaji bora, Yanga amefanya usajili mzuri, kama wataendelea kumjenga na timu itaimarika, ana uwezekano mkubwa kuja kuwasaidia. Upande wa Bernard Morrison, mimi sijawahi kuwa na doubt na uwezo alionayo. Ni moja kati ya wachezaji wa daraja la juu sana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kama tunataka kuwa wa kweli. Na kwa bahati mbaya sana tumekuwa tukitumia changamoto chache za Bernard Morrison ambazo ziko nje ya uwanja kutaka kuwaaminisha watu kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida. No, kwenye ligi ya kwetu bado Bernard Morrison ni mchezaji wa daraja la juu sana, na pale ndani ya Simba ni mchezaji ambaye ataenda kuisaidia sana Simba, atawasaidia kwenye mbio zao za kutaka kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na advantage kwake tofauti na Tuisila ni kwamba alicheza pia nusu msimu uliopita hapa Tanzania, mechi zetu kubwa kwa maana ya mechi za dabi anazifahamu pia Bernard Morrison, kwa sababu amepata nafasi ya kuweza kucheza michezo ni michezo mitatu kwenye dirisha dogo wakati amekuja kukutana na Simba. Amecheza pia kwenye mchezo wa FA na amecheza pia mechi ambayo Simba waliweza kupoteza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anazifahamu hizi mechi, anafahamu ukubwa wake, anafahamu pia impact yake. Kupata nafasi ya kucheza hiyo michezo ya dabi inamuimarisha zaidi Bernard Morrison. Kucheza ligi kwa miezi 6 ya nyuma nako pia kumemfanya aweze kuifahamu ligi yetu, kufahamu utamaduni wa kwetu, ni advantage aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwangu mimi hawa ni wachezaji wawili ambao si wanashindana in such, lakini ni watu ambao wataenda kuvisaidia sana vilabu ambavyo wanavitumikia, vilabu ambavyo vimewapa nafasi kwa sasa.
Nataka kufahamu utofauti wa kikosi cha sasa cha Dar es Salaam Young Africans na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Tofauti ni kwamba wachezaji bora wote wa Simba wa msimu uliopita bado wapo kwenye kikosi cha msimu huu, na Simba alichokifanya ameleta tena top players wengine ndani ya kikosi. Kwa upande wa Yanga, wachezaji bora wa msimu uliopita wa Yanga Kwa maoni yangu wengi wameondoka ndani ya kikosi. Nimemtaja Papi Kabamba Shishimbi, nimemtaja David Molinga, nimemtaja Bernard Morrison. Hawa ni wachezaji watatu miongoni mwa wachezaji bora wa Yanga wa msimu uliopita wameondoka ndani ya kikosi. Yes, wako waliobakia, amebakia Feitoto ambaye alikuwepo pia msimu uliopita, ni moja kati ya top top midfielders tunao kwenye nchi yetu. Lakini pia amebakia Haruna Niyonzima, ni moja kati ya wachezaji bora kabisa na waandamizi, wachezaji ambao wanaifahamu Ligi Kuu Tanzania Bara, amesalia na wachezaji wengine. Sasa hii ndio inaweza ikaleta utofauti mkubwa. Simba wachezaji wao wote bora wameendelea kubakia kwenye kikosi na wameongeza wachezaji bora wengine. Wachezaji bora wa Yanga wa msimu uliopita sehemu kubwa wameondoka na Yanga wamefanya injection ya wachezaji bora wengine. Kwa hiyo kwenye bora wapya mizani inaweza ikawa sawa. Simba wameleta wachezaji bora, Yanga wameleta wachezaji bora. Lakini kinacholeta utofauti ni wachezaji wa Simba bora wa msimu uliopita wote wamesalia na wachezaji bora wa Yanga wa msimu uliopita sehemu kubwa wameondoka. Kwangu mimi hiyo ndio tofauti kubwa kati ya kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga.
Kwa maana hiyo basi kikosi cha Simba ni bora.
Kwenye mimi nakuachia wewe, lakini nadhani Simba wana weight hiyo ambayo sioni kwa Yanga.
Ndio. Nataka kufahamu kitengo cha usemaji wa klabu kimekuwa moja kati ya kitengo bora sana na kitengo cha muhimu sana katika vilabu. Haji Manara ni rafiki yako, nafahamu. Nafahamu pia Antonio Nugaz ni rafiki yako. Kumekuwa na tambo nyingi sana, lakini zimetoka data katika vyombo vya habari. Klabu ya Simba na klabu ya Yanga katika upande wa habari, klabu ya Yanga inaongoza kwa kuingiza mapato kuliko klabu ya Simba ambayo Instagram wana followers milioni 1.6 kama sikosei. Haji Manara ana play part kubwa sana kuhamasisha. Antonio Nugaz ana play part kubwa sana kuhamasisha. Haji Manara anasema ni bora. Ni kweli?
Sijui, nafikiri sasa hili ni swali ambalo anatakiwa kwenda kujibu Haji Manara, kwa sababu kama yeye ndo anasema ni bora kuliko mtu mwingine, yeye anaweza akatusaidia kuweza kuweka majibu hapa. Kwa hiyo mimi sina chochote kile cha kuweza kumzungumzia. Hawa ni maafisa habari ambao wamekuwa wakitusaidia kuweza kupata taarifa, na kama anaweza akajitokeza mmoja akasema ni bora kuliko mwingine. Unajua ubora nao pia ni very subjective. Yani kuna jambo ambalo wewe unaweza ukasema bora, lakini una vigezo vya kwako na ukawa uko sawa. Na same thing mimi naweza nikasema si bora kwa sababu na mimi pia na vigezo vya kwangu na mimi naweza nikawa niko sawa. Kwa hiyo itategemea tu bora kwa eneo gani, si bora kwenye eneo gani. Basi, lakini kuhusiana pia hata na hizo namba ambazo unasema kwamba Yanga wanaonekana wametengeneza pesa nyingi kupitia afisa habari wao kuliko walivyotengeneza Simba, that's very unfortunate kwamba mimi sina taarifa hizo. Kama Yanga wametengeneza pesa nyingi kupitia afisa habari wao, wanapaswa kupongezwa, na Simba kama hawajatengeneza pesa kupitia afisa habari wao, wanapaswa kuimprove kuona namna gani wanaweza wakatengeneza pesa, kwa sababu sifahamu, sijaziona hizo namba. Aliyefanya vizuri kama ni kweli wewe ndio unanipa taarifa, basi tuwapongeze Yanga, wamefanya vizuri yani.
Wachezaji wetu wa ndani wana kitu kikubwa sana cha kujifunza. Tumemwona jana Saidi Hamisi Ndemla ametoka Gerson Fraga ameingia, lakini Ndemla ameperform sana. Unahisi uvumilivu utawasaidia wachezaji wetu wa ndani waweze kuperform au tu wafanyaje ili waendelee kuperform, kwa sababu tunaona nafasi kama Miraji Athmani Simba kama inakuwa ngumu hivi?
Kupata nafasi ya kucheza kuna vitu viwili. Kwanza kuna mchezaji mwenyewe, kwa sababu walimu wengi wanamuona mchezaji aliye bora mazoezini, wao wanakaa nao muda mwingi sana kuliko sisi ambao tunapata nafasi ya kuwashuhudia kwenye mechi peke yake. Lakini pia swala la pili hilo linahusisha ubora wa swala la kwanza linahusisha ubora wa mchezaji mwenyewe ambao anauonyesha mazoezini. Lakini kitu cha pili inakuja kwenye utashi wa mwalimu, aina ya opponent ambaye anaenda kukutana naye, aina ya mfumo anaotumia na aina ya wachezaji anaotaka kuwatumia. Wako wachezaji wengine ambao hawapati nafasi ndani ya timu, si kwa sababu ni wachezaji wabaya. Yeah, no. Ni wachezaji wazuri, lakini pengine si chaguo la mwalimu. Mwalimu anataka kucheza hivi na kwenda na mchezaji wa aina nyingine. Ndio maana watu kama kina Zidane, Gareth Bale amemchomesha mahindi tu, baadaye amempeleka Tottenham Hotspur. Mtu kama James Rodriguez amemchomesha mahindi tu, baadaye amempeleka huko Everton. Maana yake hayuko kwenye mipango yake. Si kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Pale kwenye kikosi cha Simba umemtaja Saidi Ndemla. Saidi Ndemla yuko ndani ya Simba kwa takriban misimu 10. Yuko ndani ya kile kikosi, ni zaidi ya misimu 10 yuko ndani ya kikosi. Na Simba katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni wamekuwa na wastani wa kubadilisha mwalimu karibu kwenye kila msimu. Yaani Simba kifupi, katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni hawajawahi kuwa na kocha mkuu ambaye amehudumu kwa misimu miwili mfululizo. Yaani msimu huu alianza nao mwanzo mpaka mwisho na msimu unaofuata mwanzo mpaka mwisho. Simba amekuwa ni ama amekuja nusu msimu, atakwenda msimu wa pili, ataondoka. Maana yake kama kwenye misimu 10 ambayo Said Ndemla amekuwa ndani ya kikosi, Simba imetumia makocha 10, wastani wa makocha 10 ndani ya kipindi hicho, na makocha hawa wote 10 ambao wanamuona kila siku mazoezini wamekuwa wakimpeleka kama chaguo la pili. Yaani katika makocha 10 hakuna kocha hata mmoja ambaye anamuona kila siku mazoezini amemwamini kumpa nafasi ya kwanza ndani ya kikosi. Mimi na wewe tunaweza tukaulizana maswali hapa kwamba pengine tatizo liko kwa Said Ndemla, anashindwa kuonyesha mazoezini, au tatizo liko kwa walimu, kwa sababu wakati mwingine kama tunaamini kwenye mpira kuna bahati, basi pengine kwenye mpira pia kuna bahati mbaya, kwamba ni mchezaji mzuri lakini amekuwa na bahati mbaya, amekuja kwenye kipindi ambacho anakwenda benchi si kwa sababu ni mchezaji mbaya, lakini kwa sababu kumekuwepo na wachezaji wengine ambao ni wazuri zaidi kuliko yeye, ndio maana amekosa nafasi. Kwa hiyo ni issue ambayo tunaweza tukaendelea kujadili mimi na wewe kama inaweza kutusaidia kupata majibu
Kitu kimoja cha mwisho, Yacouba Songne, moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa vizuri, yani usajili wake umekuwa ukionekana ni usajili bora, lakini katika mechi ambazo amecheza hata shoot on target, nimebahatika kuangalia mechi zake, sikuona. Wapo watu ambao wana joke sana kusema Yacouba ni Igpe aliyechangamka. Umemwonaje Yacouba?
wote. Yani Yacouba ukimzungumza unaizungumza Yanga yote. Yani Yanga ni timu mpya kabisa inayocheza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya wachezaji wake. Naweza nikarudia tena kusema unaweza ukaanza kumtafuta mchawi kwenye mazingira ambayo haupaswi hata kufika huko. Msimu uliopita Yanga waliachana na kocha Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera kwenye Premier League alikuwa amecheza mechi 4 tu peke yake. Pengine asingeipa Yanga mafanikio. Lakini unamuondoaje mwalimu kwa mechi 4 tu? Huyu Yacouba ambaye tunamzungumza hapa amecheza mechi 3 tu. Yaani Yanga tayari amecheza mechi 3 za Premier League. Lakini tayari tunao makocha ambao wako nje wanaona huyu mchezaji hajui kitu chochote. Ndio maana nikasema kwa bahati mbaya sana wachezaji hawa hasa wa kigeni wanakuja kwenye taifa ambalo tunamkubali zaidi mchezaji na tunamkataa zaidi. Alikuja Tariq Seif ndani ya Young Africans, mechi yake ya kwanza chuma, si ndio? Sasa hivi msimu umemalizika, ni nusu msimu, hahitajiki na kwenye kikosi hayupo tena. Kama ni mchezaji mbaya, hana impact yoyote. Mchezaji amecheza michezo miezi 6 tu ndani ya timu. Moja kati ya kitu ambacho kinatufanya wakati mwingine tunazika watu wakati hawajafa ni kuwahukumu watu mapema zaidi. Kwangu mimi bado ni mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa ndani ya timu. Timu haijapoteza mchezo wowote akiwemo yuko ndani ya kikosi. Timu imeshinda michezo miwili ya Premier League, wametoka sare kwenye mchezo mmoja. Si matokeo mabaya kwa Yanga kuanza nayo. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ile ya msingi ya kuanza kutengeneza pressure ambayo ni very unnecessary kuleta kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga.
Mimi nashukuru sana bwana michezo. Mimi jina langu ni Alwatan Abdulaziz, lakini leo nilikuwa napiga story za kimichezo bwana ndugu yangu hapa Oscar ambaye ametudadavulia mengi sana kuhusiana na michezo. I hope umeenjoy, lakini comment yako, kulike na kusubscribe ndio kitu pekee ambacho kitanifanya mimi nifarijike zaidi na niendelee kukuletea yale ambayo unahitaji na anakidhi mahitaji yako. Alwatan Abdulaziz, that's my name. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.
DX Cross.